Naitwa Dr. Margaret Francis kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA Arusha. Hapa tuko Morogoro katika wilaya ya Mvomero, na tumekuwa na lengo la kuwafikia wakulima na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu, tukiwa na lengo hasa la matumizi yatumike sahihi ili kulinda afya ya mkulima pamoja na mazingira kwa ujumla. Mpaka sasa tumeshafundisha kata 4 na yamkini kesho tutaweza kumalizia kata ya 5, na tunafurahi kwamba mwitikio wa wakulima ni mzuri, wameshiriki katika mafunzo ambayo tunayatoa ambayo yameratibiwa na kitengo cha PATI ambayo ni Pesticide Application Techniques. Si hivyo tu, pamoja na hayo tumeweza kupokea maswali mengi na kuyajibu. Wakulima wamefurahia sana mafunzo haya na tunaendelea vizuri.
Sana kupata hii elimu leo kuhusu utumiaji wa dawa za magugu. Kwa kweli kwa mimi nilikuwa sielewi kwamba haya mabaki ya makopo ya madawa yana madhara, nilikuwa sijui. So mimi nilikuwa natumia, nikishapiga sumu basi nalitupa humo shambani. Kwamba hivi ni hatarishi, kwa kweli mimi nilikuwa sijui. Sasa kwa elimu ya leo hii naona imenifumbua sana sana, na pia imetufumbua karibu wana wakulima wote. Maana idadi ya wakulima hapa kwa kweli wengi walikuwa wanatumia hivyo hivyo. Mengi wakishapiga shambani kule basi wanatupa, na wakishapiga shambani kaibakia kidogo nusu wanapeleka nyumbani. Hatujui kama ni madhara. Na pia tulikuwa hatujui kwamba wakina mama kumbe hawaruhusiwi kupiga hizi dawa kwa sababu wao ni rahisi sana kuathirika na hizi sumu. Hiyo tulikuwa hatujui. Kwa hiyo kwa elimu hii kwa kweli imetufundisha vizuri sana, nashukuru. Hii elimu sasa nitawafundisha wakulima wenzangu kwamba wanapopiga sumu basi wawe na tahadhari katika haya makopo kama tulivyojifunza leo. Tahadhari ya kwanza, ukishapiga sumu, kwanza ukishamaliza kupiga sumu ile kopo, unaweka maji afu unalitingisha, unamimina mwenye ile solo tena mpaka mara tatu. Baada ya kushamaliza hapo sasa, kwa elimu tuliopewa leo, unatafuta chombo chenye ncha kali, unalitoboa toboa ile kopo na pia unaondoa kifuniko. Na utafute mahali ambapo kwenye kuna kenge unayakusanya pale. Inawezekana baadaye serikali wakaja wakayachukua tena kuyapeleka huko. Na hiyo si hatukuwa hatujui elimu hiyo. Kwa hiyo elimu hii imetufundisha mengi, tunashukuru. Na pia nitafundisha wakulima wenzangu popote nitakapowaona.
Shukuru kwa kupata elimu hii. Kwanza nilikuwa sijui kama sisi wanawake sisi tuna kazi nyingi. Unaweza ukawa labda unapika, unaenda nyumbani, umetoka kupiga dawa shambani, unafika nyumbani, mara mtoto analia, unamchukua, unamnyonyesha hata haujanawa. Au akaja baba anahitaji chakula, ukaenda ukamtengea bila kunawa. Na kingine, makopo hayatakiwi yatupwe ovyo. Ukishamaliza kupiga dawa, kopo lile litoboe toboe au ukalitafutie sehemu ya kulihifadhi ambako mtoto hawezi akafika akalichukua na kulichezea. Kwa hiyo elimu hii nimeipokea. Kama kuna mwenzangu hapa hajafika, lazima nitaenda naye nitamfahamisha, na kama akafika hajaelewa, basi pale nilipoelewa mimi nitamuelewesha naye. Shukuru kwa sababu mambo mengi tulikuwa hatuyafahamu. Ina maana hizi ni sumu zinatuathiri sisi, tulikuwa tunachukulia tu poa. Unapiga dawa kopo unalitupa hapo. Hivi litakuathiri mtu hujui. Kwa hiyo kwa elimu yao pia tunaishukuru. Na vile vile natakiwa dawa upige asubuhi, usipige mchana. Kwa sababu unapopiga mchana upepo ule unaweza ukawa labda unapiga dawa jirani na nyumbani, upepo ule ukaelekea nyumbani kule ukaathiri watu wengine, aidha karibu na njia wengine wanapita ukawaathiri. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutupa hii elimu, maana tulikuwa hatujui. Mwingine unakuta mchana na jua kali anapiga dawa. Kwa hiyo kupitia elimu hii tunawashukuru, Mungu awabariki.